فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni fiqhi.
Bismillahi rahmani rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Fi salati lmusafiri, katika swala ya mwenye kusafiri. Yajuzu lahu, yafaa kwake yeye, kasru lmaktubati, kuikusuru swala ya faradhi, arrubaiyati, ya raka nne, bisharti, kwa sharti, an yakuna safaru, iwe safari, tawilan, ni ndefu, marhalataini, marhala mbili, fa akthara, na zaidi. Wa an yakuna, na iwe hiyo safari, mubahan, ya halali. Wa an yanfasila, na apambanukane, an suri lbaladi, na kuta la mji, inkanat, ikiwa huo mji, musawaratan, ni wenye kupigwa kuta, au anil umrani, au ajipambanue na majengo, inkanat, ikiwa huo mji, ghaira musawaratin, sio wenye kupigwa kuta. Wa an yanwiya alqasra, na anuie kukusuru, fi taharumihi, katika kuhirimia kwake. Wa an yaduma safaruhu, na idumu safari yake, ila tamami salati, mpaka kutimia swala. Wa alla yatamma, na asitimize, bimutimmin, kwa mwenye kutimiza. Wayajuzu lahu, na yafaa kwake yeye, aljamu, kukusanya, baina dhuhuri wal asri, kati ya dhuhuri na alasiri, wa baina almaghribi wal ishai, na kati ya magharibi na isha, taqdiman, kwa kutanguliza, wa taakhiran, na kuchelewesha, bisharti an yakuna safaru, kwa sharti iwe hiyo safari, tawilan, ni ndefu, mubahan, ya halali, yanfasilu, apambanuke, amma marra, na yaliyopita. Bismillahi rrahmani rrahim. Faslun, hiki ni kigawanyo, fi salati lmusafiri, katika swala ya mwenye kusafiri. Yajuzu lahu, yafaa kwake yeye, kasru lmaktubati, kuikusuru swala ya faradhi, arrubaiyati, ya raka nne, bisharti, kwa sharti, an yakuna safaru, iwe hiyo safari, tawilan, ni ndefu, marhalataini, marhala mawili, fa akthara, na zaidi. Wa an yakuna, na iwe hiyo safari, mubahan, ya halali. Wa an yanfasila, na apambanukane, an suri lbaladi, na ukuta wa mji, inkanat, ikiwa huo mji, musawaratan, ni wenye kupigwa kuta, au anil umrani, au na majengo, inkanat, ikiwa huo mji, ghaira musawaratin, sio wenye kupigwa kuta. Wa an yanwiya alqasra, na anuwie kukusuru, fi taharumihi, katika kuhirimia kwake. Wa an yaduma safaruhu, na idumu safari yake, ila tamami salati, mpaka kutimia swala. Wa alla yatamma, na asitimize, bimutimmin, kwa mwenye kutimiza. Wayajuzu lahu, na yafaa kwake yeye, aljamu, kukusanya, baina dhuhuri wal asri, kati ya dhuhuri na alasiri, wa baina almaghribi wal ishai, na kati ya magharibi na isha, taqdiman wa taakhiran, kwa kutanguliza na kwa kuchelewesha, bisharti, kwa sharti, an yakuna safaru, iwe hiyo safari, tawilan, ni ndefu, mubahan, ya halali, yanfasilu, apambanuke, amma marra, na yaliyopita. Someni.
Soma tena. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo fi salati lmusafiri, katika swala ya mwenye kusafiri. Yajuzu lahu, yafaa kwake yeye, kasru lmaktubati, kukusuru swala ya faradhi, arrubaiyati, ya rakaa nne. Jambo la kwanza, kwa mtu ambaye amesafiri, yafaa kwake yeye kukusuru swala ya rakaa nne, kuiswali rakaa ngapi? Mbili. Kasri maana yake ni kupunguza swala ambayo ni ya rakaa nne, uiswali rakaa mbili. Swala ambazo hupunguzwa, kila swala unayojua kuwa huswaliwa rakaa nne, ujue msafiri aweza akapunguza akaswali mbili. Ikiwa swala haiswaliwi rakaa nne, hiyo haipunguziki. Alfajiri na magharibi hazipunguziki kwa sababu hazifiki rakaa nne. Lakini huko kupunguza kuna masharti. Huko kukusuru swala ya rakaa nne, yani uiswali rakaa mbili, kuna masharti. Sharti ya kwanza, bisharti an yakuna safaru tawilan, kwa sharti safari iwe ni ndefu. Sharti ya kwanza ni hiyo, safari iwe ni ndefu. Urefu wake ni upi? Ni kama hapa na tauni. Urefu wake ni marhalataini, marhala mawili. Marhala mawili ni safari ya siku mbili kwa kutembea na ngamia. Katika hizi siku mbili toa nyakati za swala, yani nyakati za swala ziko hapo hapo ndani, swala, kupumzika, kuketi kula, safari ya siku mbili. Tofahamiana. Kwa wakati wa leo ambao watu hawasafiri tena na ngamia, ni safari ya takriban maili 48, maili 48, 42, 42, fanya hesabu, takriban maili 42. Tofahamiana, hiyo ndiyo mtu aweza akakusuru. Basi fa akthara, na zaidi. Na niliwahi kuambia kuwa maili ni kubwa kuliko kilomita. Sasa kilomita ni 80 na maili ni 40 na.
Kwa sababu maili ni kubwa ukilinganisha na nini? Na kilomita. Kwa hivyo sharti ya kwanza ni safari iwe ni ndefu. Tafsiri yake ni kwamba ukiwa usafiri mahali ambapo hapafiki hizi marhalataini, haufai kukusuru, utaswali kawaida. Tufahamiana? Kwa hiyo mtu asije akasema nimetoka hapa nimekwenda tauni tayari mimi napiga kasuri zangu, au nimetoka hapa nimekwenda Mtwapa mimi napiga kasuri zangu. Yafika marhalataini. Sharti ya pili, wa an yakuna mubahan, safari iwe ni ya halali. Sharti ya pili, wa an yakuna mubahan, iwe ni safari ya halali. Safari kama ni ya haramu huruhusiwi kukusuru, kwa sababu katika alqawaid alfiqhiyya wanatuambia arrukhasu la tunatu bilmaasi, arrukhasu la tunatu bilmaasi, rukhsa hazifungamanishwi na maasia. Mtu ametoka hapa amekwenda Nairobi, lakini lengo la kwenda Nairobi amemfuata mwanamke kwenda kuzini naye mathalan, au amekwenda Nairobi makhsus amekwenda kulewa, basi ajue kwamba hafai kukusuru, kwa sababu arrukhasu la tunatu bilmaasi, ataswali kamili. Na kuna tofauti kati ya kusafiri kwa ajili ya maasia na kati ya kufanya maasia ndani ya safari. Hizi ni lugha mbili mbalimbali. Kusafiri kwa ajili ya maasia ndio ambayo kwamba hufai kukusuru, lakini ukifanya maasia ndani ya safari wafaa kukusuru. Mtu amesafiri amekwenda Nairobi, lakini lengo lake amekwenda kushughulikia mambo yake. Kwa mfano, amekwenda kushughulikia pasipoti yake, tupige ni mfano, amekwenda kushughulikia visa, ana safari mwenyewe, amekwenda kushughulikia visa yake Nairobi. Akienda kule Nairobi yaruhusiwa kukusuru swala, lakini kwa bahati kule akafanya jambo la haramu. Kwa mfano, akanwa pombe kule, sawa, akaiba kule, akazini. Haya ni mambo ni maasia, lakini kilichompeleka Nairobi ilikuwa ni haya maasia au ilikuwa ni jambo la halali? La halali. Kwa hivyo tofautisha kati ya asafaru bil maasiya na asafaru fil na almaasiyatu fi safar. Tofautisha kati ya asafaru bil maasiya na almaasiyatu fi safar. Nimesafiri kwa ajili ya maasia, hukusuru. Nimefanya maasia ndani ya safari, wafaa nini? Kukusuru. Basi sharti ya pili ya mtu kukusuru, wa an yakuna mubahan, safari iwe ya nini? Iwe ni ya halali. Sharti ya tatu, wa an yanfasila, apambanukane an suri lbaladi, na kuta la mji, inkanat musawwaratan, ikiwa huo mji umetiwa ukuta, au anil umrani, au apambanukane na majengo, inkanat, ikiwa huo mji ghaira musawwaratin, haukupigwa nini? Kuta. Zamani miji ilikuwa ikipigwa kuta. Tujalie hii Kisauni hii imezungushwa ukuta, kama vile vile majumba ya mageti yale, tufahamiana, majumba ya maesteti. Mtu kuingia mjini ni mlango ni mmoja tu, aingie na hapo na kutoka. Kwa hivyo kwajulikana fulani ametoka, fulani ameingia. Ikiwa mji wenu ni musawara, umepigwa kuta, basi kasri waweza ukafanya ukishakulitoka lile kuta. Hii ni tafsiri yake, wewe hauko tena mjini. Tumefahamiana? Tujalie Kisauni hii mpigwa kuta, mlango ni hapa kwetu kwenda sokoni, ndio kuna geti kubwa ya watu kutokea, na wewe umeazimia wasafiri waenda Malindi, ukishakutoka nje ya lile kuta wahesabiwa hauko tena mjini, wafaa kukusuru. Miji mingine ni ghairu musawara, kama hii miji ambayo tuishi sisi haina kuta. Ikiwa mji hauna kuta, Antanfasila anil umran, ni ujiepushe na yale majengo. Mji hujengwa ikifika mahali kule mbele huwa hakuna tena mji, si ndio? Huwa kama mwitu vile. Sasa wewe utakwenda mpaka ukishakuyamaliza yale majengo, tafsiri yake hauko nini? Hauko mjini. Ndio utafanya nini? Utaanza kukusuru kama wasafiri. Kwa miji yetu kama Mombasa, wapi mpaka wapi ukienda itakuwa kad infasal, maanake hakuna ukuta, si ndio? Wapi mpaka wapi ukienda itakuwa kad infasalta anil umran. Tujalie kwenda huku, mtu ambaye uenda Malindi, mtu kama Mtwapa, sawa. Mtwapa ile ni kaunti nyingine, hausemi tena uko wapi, uko Mombasa. Kwa hivyo wewe unakwenda Malindi, ukifikia Mtwapa inshallah unaweza ukaanza kukusuru. Kinachozungumziwa hapa ndugu zangu, hufai kukusuru na uko ndani ya mji. Kwa mfano mimi naenda Malindi, hapa hapa Swalihina mwenyewe nikakusuru kabisa, tafahamiana hapa hapa mwenyewe nikatawadhi nikapiga mbili mbili zangu shangu, basi niko safarini bana. La, man fasaltu anil umran, sijajiepusha na nini? Na majengo. Shabab, mmeelewa hii? Naam. Hiyo ni sharti ya ngapi? Ya tatu, si ndio? Sharti ya nne ya kukusuru mwenye kusafiri, an yanwiya alqasra, ni anuie kukusuru fi taharumihi, katika kuhirimia kwake. Anuie kukusuru. Kwa mfano aseme nawaitu usalli dhuhra maksuratan, nawaitu usalli dhuhra, yani wewe huwezi ukafunga swala Allahu akbar, kisha wakati wa swali ukishakurubuka itadili akili kakupitia, si ni kusuru tu, wacha swali mbili. Kuanzia mwanzo utanuia kabisa kuwa wewe wafanya nini? Wakusuru. Hadhiri ya shabab. Na hapa kuna tofauti sawa, kuna tofauti ya kukusanya swala na kuna tofauti ya kukusuru. Kukusuru lazima utie nia kuanzia mwanzo, tofahamiana. Kukusanya kama tulivyoona katika risala, hata nia katikati ikiingia haina neno, na mbele inshallah tutakuja kuona masala hayo. Wa an yanwiya alqasra, na anuie kukusuru fi taharrumihi, katika kuhirimia kwake. Sharti ya nne hiyo. Sharti ya tano, wa an yaduma safaruhu ila tamami salati. Wa an yaduma safaruhu, idumu safari yake ila tamami as-salati, mpaka kutimia nini? Swala. Ile safari yake idumu mpaka kutimia ile swala. Ikiwa safari yake haitodumu mpaka kutimia swala, huyo mtu ataswali kamili, wala hatofanya nini? Wala hatokusuru. Tofahamiana? Mmoja katika masharti ni hiyo, wa an yaduma safaruhu, na idumu safari yake ila tamami salati, mpaka kutimia swala. Sharti ya sita, naam, wa alla yatamma bimutimmin, wa alla yatamma, asitimize kwa asimfuate mwenye kutimiza. Wa alla yatamma, asimfuate bimutimmin, mwenye kutimiza. Wewe unayekusuru hufai kumfuata anayeswali kamili, lakini wewe unayekusuru waweza ukamswalisha anayeswali kamili, kwa sababu ukipiga salamu yeye atasimama aendelee. Ama wewe waswali nusu rakaa mbili wakusuru, kisha kiblani ameingia mtu ambaye waswali kamili, hebu niambie wewe ukifika rakaa zako mbili yamesimama ya tatu, wewe utafanya nini? Ukimkhalifu umemkhalifu katika jambo ambalo kwamba umemkhalifu na haifai kumkhalifu. Ikiwa kumkhalifu imamu katika sunna ambayo tafhushu almughalabatu fiha, ile qudwa hubatilika. Je, kumkhalifu katika faradhi? Kusimama rakaa ya tatu ni nini? Ni faradhi.
Kwa hivyo alla yatamma bimutimmin, asimfuate mwenye kutimiza. Wayajuzu lahu, na yafaa kwake yeye, aljamu, kukusanya, baina dhuhuri wal asri, kati ya dhuhuri na alasiri waweza ukakusanya, wa baina almaghrib wal ishai taqdiman wa taakhira, kwa kutanguliza na kwa kuchelewesha. Yani adhuhuri waweza ukaswali adhuhuri na alasiri, au alasiri waweza ukaswali alasiri na adhuhuri. Sawa. Adhuhuri waweza ukaichukua alasiri ukaileta adhuhuri ukaiswali pamoja na adhuhuri, au waweza ukaichelewesha ukaichukua adhuhuri ukaipeleka alasiri. Zote mbili waweza ukafanya. Wa baina almaghrib wal ishai pia waweza takdiman wa taakhiran, bisharti, kwa sharti an yakuna safaru, iwe hiyo safari tawilan ni ndefu, mubahan ya halali, yanfasilu yapambanukana, yanfasilu yuwapambanukana amma marra, na aliyopita. Yuwapambanukana maana yake yuwaepuka ule ukuta wa mji au majengo ya mji. Zimeeleweka hizi? Swala ya msafiri na masharti mangapi? Sharti ya kwanza, safari iwe ni ndefu. Urefu wa safari tuzingatia nini? Marhala mawili. Marhala mawili ni safari ya siku ngapi? Siku mbili kwa mwendo wa ngamia. Hapo ndani twatia nini na nini? Kuswali, kula, mzika kidogo. Tumefahamiana safari ya siku mbili. Sharti ya pili ni naam, iwe ni safari ya halali. Ikiwa ni ya haramu hufai kukusuru, si ndio? Tafaje mtu akifanya maasia, mtu akifanya maasia ndani ya safari yafaa kusuru, hafai kusuru? Yafaa kusuru, si ndio? Ingawaje madhambi atapata, si ndio? Ni safari gani ambayo mtu hawezi kukusuru swala? Naam, ni safari ambayo mtu amesafiri kwa ajili. Sharti ya tatu ni ipi? Apambanukane, naam, kuta la mji. Kama mji hauna kuta, naam, apambanukane na yale majengo. Sawa. Sharti ya nne, anuie, ainuie wapi? Wakati wa hirimia asemeje? Kwa mfano, nawaitu usalli, naam, nawaitu usalli dhuhra maksuratan au nawaitu usalli dhuhra kasran. Sawa, aweza akatania kama hii. Sharti nyingine ni sharti gani? Naam, safari yake ifanye nini? Idumu mpaka kutimia swala ya pili. Je, ikikatika? Ikikatika haifai kukusuru. Mtu ametoka Lungalunga mathalan, au ametoka Tanzania yoja Mombasa mathalan, alipofika Horohoro ni adhuhuri, akaswali na alasiri kabisa. Alipofika Horohoro akafanya nini? Akaswali adhuhuri na alasiri. Kisha Mombasa hapa akaingia saa 4:30, tupige ni mfano, 8:30 akaingia Mombasa, alasiri ikifika atafanya nini? Ataswali. Lakini ameingia Mombasa na tayari wakati wa alasiri ushakwenda, ameingia saa 11, tufahamiana, itakuwa ile kasiri yake ya kule imethubutu. Fahimtum? Sharti nyingine ni ipi? Naam, asimfuate mwenye kutimiza. Kuna mtu huko nyuma, Sefu nani huyo? Sharti nyingine ni ipi? Asimfuate, mfano wake Mtu ambaye yakusuru hafai kumfuata mtu ambaye yaswali kamili, si ndio hivyo? Je, mwenye kuswali kamili afaa kumfuata mwenye kusuru? Yafaa. Swala gani na gani ambayo kwamba waweza ukazikusanya kwa pamoja? Adhuhuri waweza ukazikusanya kwa kutanguliza au kuchelewesha. Swala nyingine ambazo ukazikusanya ni zipi? Magharibi na Isha waweza ukazitanguliza, waweza ukafanya nini? Nini maana ya kukusuru? Naam, siwasikii. Ni swala ya rakaa 4 kuswali rakaa ngapi? Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.